Hello, habari, karibuni sana katika chaneli yangu, na kama ndo mara ya kwanza leo unakutana nami katika chaneli hii, jina langu naitwa Tina Joseph. Usiache basi kusubscribe, na kama una swali, una ushauri, una maoni, una kitu chochote kile ambacho ungependa kunieleza, usiache kuandika katika upande wa kucomment. Na pia kama ni mwenyeji katika chaneli hii, niendelee kukushukuru sana kwa kuendelea kuwepo na mimi katika chaneli hii na kujifunza mambo mbalimbali. Leo katika simulizi yetu anaanza kwa kusema, tumezaliwa watatu katika familia yetu. Baba yetu alifariki nikiwa mdogo. Hivyo sisi tumelelewa na mama yetu ambaye alikuwa anauza masokoni pamoja na kufanya kilimo. Mama yetu aliwafanikiwa kuwasomesha dada zangu mpaka darasa la 7, na walipomaliza hawakufanikiwa kuendelea, wakaungana na mama katika biashara zake mbalimbali. Mimi nilikuwa nasoma katika darasa la 5 na nilikuwa na rafiki yangu ambaye tulikuwa tunasoma naye katika shule niliyokuwa nasoma. Tulipendana sana na wakati mwingine ilikuwa huwezi kuniona mimi bila yeye kuwepo. Ilifika wakati mimi nilikuwa naenda kulala kwao na yeye alikuwa anakuja kulala kwetu. Na wazazi wetu walijua hilo kuwa sisi ni marafiki tulioshibana na sio tusioweza kutenganishwa. Dada yangu alipata mchumba na aliolewa, akaanza familia yake, na lakini maadamu alikuwa ameolewa karibu na nyumbani kwetu, kwa hiyo muda mwingi wakati mume wake yupo kibaruani, yeye alikuwa pale nyumbani akisaidiana na mama katika maswala ya biashara pamoja na kilimo. Dada yangu alikuwa mkali kupita maelezo, na wakati mwingine nilikuwa nikienda matembezini bila kufanya kazi, alinipiga sana. Siku moja tukiwa tumetoka shule, mimi na rafiki yangu, aliniambia kuna sehemu anataka tuende, mimi na yeye. Nilijaribu kumdadisi ni wapi, lakini hakuniambia chochote. Aliniambia nitapaona kesho hiyo hiyo tutakapoenda. Na shida zangu zote za hali ya umaskini pale nyumbani, kupigwa, kunyanyasika, itakuwa imeisha na tutaishi maisha mazuri kwa sababu mimi nitakuwa na pesa ya kuwasaidia familia yangu. Niliogopa kidogo kwa kuwa sikujua mahali alipotaka kunipeleka, na niliogopa nikijua isije kuwa ananipeleka kwa mwanaume. Usiku sikuweza kupata usingizi, niliwaza sana. Nilitamani kesho ifike na wakati mwingine nilitamani pia isifike, kwa sababu nilikuwa sifahamu rafiki yangu ananipeleka wapi. Kesho ikafika. Tukaenda shule vizuri na tulipotoka rafiki yangu aliniambia tuende ile sehemu ambayo aliniambia tutaenda. Nilikubali, na cha kushangaza zaidi niliona rafiki yangu anaelekea sehemu ambayo ilikuwa na nyumba nzuri ambazo mabosi wengi wanakaa maeneo hayo. Tulifika sehemu moja ina geti fulani zuri kweli ambalo ni jeusi, ambalo tulipokaribia lilijifungua lenyewe kama walijua vile tunakwenda. Niliogopa kwa sababu sikuona mlinzi pale getini, lakini rafiki yangu aliniambia tuingie. Tukaingia, na kwa kuwa sikufahamu ni kwa nini tunaelekea kule, tuliingia. Na kwa kuwa nilikuwa sifahamu ni kwa nini tunaelekea kule, nikawa nimepigwa na butwa. Ila rafiki yangu alinishika bega na aliniambia nisiogope, tuende, hakuna chochote kibaya kitakachonipata. Tuliingia ndani, ijapokuwa nilikuwa naogopa na hofu kubwa. Nilishangaa kuona rafiki yangu akifungua mlango na aliniambia nisubiri pale nje. Yeye aliingia katika ile nyumba, upande wa kulia kulikuwa na ngazi kama zinashuka chini. Sikujua ni wapi alipoelekea. Nilimchungulia na baadaye alipomalizikia nilirudi pale aliponiacha, nikawa naangalia mazingira ya ile nyumba. Kiukweli ilikuwa ni nyumba ambayo sijawahi kuona. Ni nzuri hatari. Imejengwa ikajengeka. Wakati nashangaa shangaa ile nyumba na mazingira ya pale katika ile nyumba, rafiki yangu alirudi na aliniambia nimfuate. Nilimfuata tukaelekea katika zile ngazi. Nilimfuata tukaelekea katika zile ngazi ambazo rafiki yangu naye alizishuka. Na tulishuka katika zile ngazi zilikuwa zinaelekea chini. Na nilifikiri labda ni karibu tu, kumbe tuliposhuka zile ngazi tuliingia chini kama kwenye handaki, ambapo kulikuwa kuna zinga moja la nyumba nyingine, na tuliingia moja katika chumba kilichojaa vitu vya thamani sana. Nilimuuliza rafiki yangu pale ni wapi na ni kwa nani na tumekuja kufanya nini. Aliniambia niwe mvumilivu, nitajua baada ya muda mfupi. Alinishika mkono, tukaelekea kwenye chumba kingine kilichokuwa na meza tu. Na kilikuwa niliwakuta wasichana wengine ambao walikuwa wamejistiri kwenye maziwa na kiunoni mpaka mapajani. Walikuwa wamechorwa alama fulani kama za moto. Na mimi wakati nashangaa niliambiwa nivue nguo zile za shule ili waweze kuniandaa kwa sherehe. Nilishangaa kusikia sherehe wakati haikuwa siku yangu ya kuzaliwa. Na katika lile kundi la wale wasichana wengine tuliowakuta pale, wengine tulikuwa tunasoma nao. Kwa hiyo na wao waliniambia nisijali, ni jambo la kawaida. Nilivua nguo, wakanivisha nguo zao na kunichora ile alama kama ya wenzangu ya moto. Walisema ni muda wa kujipanga na kumsubiri malkia wao aweze kufika, kwa kuwa tulikuwa 8, wanne tulikaa upande wa juu ya meza na wengine wanne walikaa upande wa chini ya meza. Aliingia dada mmoja ambaye alikuwa amevalia nguo kama zetu, sema ya kwake ya chini ilikuwa ni ndefu kidogo kuliko zetu, na alikuwa ameshika kidude kama cha fimbo, lakini kilikuwa kinawaka moto kwa juu. Aliongea kwa lugha nisizozielewa, ila wenzangu walizielewa kwa sababu walikuwa wanajibu. Alisema ni muda wa kuanza. Yule dada alianza kuzungumza pale na akasema Mungu wao ndio Mungu mkuu na wameona tabu ninazopitia, ndo maana anataka anisaidie kama alivyowasaidia wenzangu kuishi maisha mazuri. Lakini alisema kuna masharti kidogo, na ndipo hapo hofu ilianza kuniingia. Na aliniambia ni lazima niyafuate, na nilimsikiliza. Aliniambia niweke agano na kuna kitu natakiwa ninywe ili niwe nimeshirikiana na wenzangu. Niligoma, lakini yule dada alisema sitoweza kutoka pale, na nikizungumza kwa mtu yoyote yale yote ambayo nayaona pale itakuwa ndo mwisho wa maisha yangu. Ilibidi niwe mpole, nitii masharti, lakini nilikuwa naogopa. Kumbe nilikuwa nimejiunga kwenye ushirikina bila mimi mwenyewe kujua. Yule dada alizidi kusema, hakuna mtu ambaye amewahi kumsaliti akabaki hai. Hivyo nilikubali, nilifuata masharti na nilianza maisha mapya ya ushirikina bila yoyote katika familia yangu kujua. Mwanzoni niliogopa, lakini baadaye nilizoea. Nikakomaa katika ushirikina kuliko wenzangu. Nilimaliza darasa la 7 na sikuendelea tena na shule. Na wakati mwingine nilimaliza darasa la 7 na sikuendelea na shule. Muda mwingi tulikuwa tunakutana kwa yule dada, yule dada mshirikina. Kifupi, uchawi ulikolea. Wakati mwingine tulilala kwa yule dada, lakini nyumbani waliona nimelala kitandani. Nimelala kitandani. Siku moja nilienda kuzurura na rafiki yangu, nilichelewa kurudi nyumbani. Na ni kwa sababu pia tulipitia kule kwa yule dada, kuna watu ambao tulikuwa tumewaingiza, kwa hiyo ni lazima tulikuwa tukawafanyie sherehe kama niliofanyiwa mimi. Na niliporudi nilimkuta dada yangu alikuwa amekuja kumsalimia mama. Nilipofika nikiwa na yule rafiki yangu, dada yangu alikasirika, alimfukuza yule rafiki yangu, akamwambia hataki kumuona pale nyumbani na hampendi hata kidogo, na asikanyage pale nyumbani kwa sababu ananifanya mimi nashindwa kukaa nyumbani na kufanya majukumu ya nyumbani, na ananifundisha tabia mbaya za uzururaji. Rafiki yangu aliondoka na dada yangu alinikamata, alinipiga sana. Nilishikwa na hasira sana, na usiku dada yangu aliporudi nyumbani kwake, niliamua kumchezea kama tunavyowachezeaga watu wengine ili nimkomeshe. Niliamua kumfarakanisha yeye na mume wake, na nilimloga mume wake ili aweze kumchukia dada yangu, na alimchukia dada yangu kupita kiasi. Kila alipokuwa akipika, nilimfanya mume wake akikiona kile chakula asikie kama kinanuka vibaya. Na ndivyo ilivyokuwa. Yule shemeji yangu alimrudisha dada yangu nyumbani mwisho wa siku, na baadaye akasema hamtaki tena, na akatoka akaondoka zake akarudi nyumbani kwake. Mimi nilifurahi, nikaona nimeshinda, nikaendelea na shughuli zangu. Lakini mama yangu yeye alisikitika sana. Baadaye aliendelea kumtia moyo dada yangu ili ayasahau yale ambayo alikuwa akipitia. Alimwambia yawezekana yule mwanaume sio riziki yake. Tuliishi pale nyumbani kama miezi mitatu baada ya kusababisha mafarakano ya ndoa ya dada yangu. Kuna rafiki yake dada yangu alikuja akadai kaka yake anatafuta mfanyakazi wa ndani kwa sababu wana mtoto mdogo na wanaenda kazini, kwa hiyo wanatafuta mtu wa kukaa na mtoto. Dada yangu alimsimulia mama yangu kwamba kwa kuwa alimsimulia mama yangu kuhusu lile swala la mfanyakazi, na akasema kwamba kwa kuwa sisomi tena, niende mjini nikaajiriwe katika ile kazi ya ndani, nitafute hela angalau nitawasaidia pale nyumbani. Nilipelekwa mjini na nilipofika nilikabidhiwa kazi ya kumlea mtoto. Mtoto alikuwa ni mdogo, ana miezi 3, na wakati nipo mjini sikuacha ile shughuli yangu ya ushirikina, niliendelea na shughuli zangu za ushirikina kama kawaida. Na kuna siku moja niliamua kumuingiza yule mtoto mdogo bila wazazi wake kujua. Na walikuwa wanashangaa tu, wao wakikaa na mtoto analia, mimi nikikaa naye anakuwa mpole na anacheza na mimi. Baba yake, kuna muda baba yake, kuna kipindi kikapita, baba yake akaamua waende naye kanisani kwao akaombewe. Lakini kila wakati nilikuwa namfanya yule mtoto wakati wanaenda kanisani apate usingizi mzito na waone huruma kumwamsha. Ndivyo nilivyoponea. Ijapokuwa kuna siku mambo yalishindikana kabisa. Baada ya wao kuamua kumlea, baadaye waliamua kumleta pasta wao pale nyumbani. Walimwalika katika chakula cha usiku, na baada ya kumaliza chakula cha usiku walilazimisha kufanya maombi, na walinilazimisha mimi kushiriki katika yale maombi. Nilikataa kwa sababu nilikuwa najua ni nini ambacho nakifanya. Walinilazimisha tena nishiriki nao kwenye maombi, na waliniambia endapo nikikataa nisilale pale ndani. Sikuwa na jinsi, nilishiriki nao katika maombi, na wakati ule pasta akiomba, maombi yalinizidi nguvu kwa sababu mimi niliamua kutoka pale kimwili na kwenda, niliamua kutoka pale kiroho na kwenda kushiriki na wale wenzangu na kueleza yale ya kwangu. Kwa hiyo tukawa tunazuia yale maombi. Lakini nguvu za yule mchungaji zilinizidi. Aliwaambia mimi ni mchawi. Walishtuka sana.
Na mchungaji aliwaeleza yote yaliyokuwa yanaendelea katika ile nyumba. Wakaomba pamoja pale na kuweka ulinzi katika familia yao, na mchungaji aliwaambia kesho tuende katika kijiji ambacho mimi nilikuwa naishi, tuende yani nyumbani kwetu, ili akapate kuonana na wazazi wangu, kwa sababu katika boma la nyumba yetu kuna mambo mengi sana. Na ni kweli kuna mambo mengi kwa sababu mimi ndo ambaye nilikuwa nayafanya hayo mambo katika lile boma la nyumba yetu. Asubuhi ilifika, asubuhi na mapema, gari ikawashwa. Tukaanza safari ya kuelekea kijijini. Nilijaribu kulizuia lile gari barabarani kwa namna tofauti tofauti, kwa kulikwamisha ili lisiweze kuendelea na safari, lakini maombi yaliendelea katika lile gari na gari iliendelea. Tulifika kijijini majira ya saa 6 mchana. Tulimkuta mama na dada yangu wote wawili, mama na dada zangu wote wawili walikuwa wamekaa nje. Walitupokea na baadaye mabosi zangu walimwelezea mama na dada zangu kwamba mimi ni mshirikina, na walielezea mambo yote ambayo mchungaji wao amewaeleza, na maadamu mchungaji alikuwa pale naye alieleza. Mchungaji alisema amekuja pale kwa ajili ya kuikomboa familia yetu na yale yote yaliyokuwa yanaendelea katika ile familia yetu. Mama aliniuliza kama kweli mimi ni mshirikina. Nilikataa, na kwa kuwa familia yangu ilikuwa inaniamini, nao walikataa. Walishikwa na hasira, wakajua kwamba wale mabosi zangu na yule mchungaji wananisingizia. Walimwita yule dada aliyekuwa rafiki ya dada yangu na nyumbani, wakamweleza yote yaliyotokea yaliyosababishwa na kaka yake na wifi yake pamoja na mchungaji wao. Yule rafiki wa dada yangu alilazimisha tuweze kufanya maombi kwa sababu anajua kaka yake hawezi kudanganya. Nyumbani walimfukuza na waliwatimua pamoja na wale mabosi zangu pamoja na yule pasta, na wakapigwa marufuku kufika pale nyumbani. Na familia yangu iliwaambia kwamba labda wao ndo wachawi. Kwa hiyo nikawa nimeponea pale. Tukabaki sisi wenyewe na familia yangu. Niliendelea na shughuli yangu ya ushirikina kama kawaida, na wakati huo nilikuwa nawachezea watu pale kijijini. Siku moja nilienda kumchezea anko wangu. Nadhani anko wangu alishtuka kitu. Anko wangu huyo alikuwa anapenda sana maombi. Na alikuja nyumbani asubuhi yake akamwambia mama, tumlete mchungaji aje aiombee familia yetu. Kwa sababu pia kuna mambo mengine ambayo yalikuwa yanatokea, yalikuwa yanasababishwa na mimi, kama magonjwa mbalimbali, kuna vitu katika familia vilikuwa havifanyiki vizuri kwa sababu yangu mimi. Nilikuwa nasababisha hivyo. Mama alikataa na alimchukia sana anko wangu. Na alimwambia anko wangu ni marufuku kufika pale nyumbani. Lakini baada ya anko wangu kuyasema hayo, walikuja na watu wengine ambao nao nilikuwa nawachezea. Wakawa wanamwambia mama. Mama yangu alikaa akafikiria, wakapanga na dada zangu, wakaamua kuleta wachungaji pale nyumbani. Walileta wachungaji nyumbani. Pale ndo siri ilipofichuka. Walifanya maombi na yalifanyika maombi ambayo ni ya nguvu sana. Nilijaribu kuyazuia lakini ilishindikanika. Niliteseka na nilikuwa nachomwa na moto ulikuwa unanichoma kila mahali. Nilianza kuropoka yale yote niliyoyafanya katika ile familia yangu na kwa watu wengine wote wa kile kijiji changu na pamoja na kule mjini. Nilieleza namna ambavyo nilivyochangia mimi kuishusha familia yangu na namna ambavyo nilivyokuwa nawachezea waweze kusahau baadhi ya mambo. Nilieleza pia jinsi nilivyomfanya dada yangu afarakane na mume wake. Mama yangu alianguka akazimia, akapoteza fahamu. Dada yangu sijui alipata wapi nguvu, alinirukia, alinipiga ngumi tatu nusura nizimie. Yule mchungaji alimuomba atulie, ili waweze kuomba na kuweza kuvunja zile nguvu za giza zilizoko pale, na niliambiwa nitoe zile dawa za kishirikina zote ambazo nilizokuwa nazo. Walipiga maombi, tuliomba, na mimi mwenyewe ilibidi niingie katika swala zima la maombi na kukiri kwamba sitorudi tena. Mchungaji alinishauri, akaniambia ni vema nisimame katika swala zima la maombi kwa sababu nikilegea katika swala zima la maombi lazima wale wenzangu watanirudia na wataweza wakanisababishia hata kupata kifo. Kwa hiyo tokea siku zile niliomba msamaha wale wote ambao walikuwa pale katika familia yangu, niliomba msamaha mabosi zangu na niliamua kusimama katika maombi. Dada yangu alirudi kwa mume wake baada ya miaka 3 ya mafarakano, na sasa wana watoto, na mimi najisikia naishi huru bila kubeba mambo ya kishirikina ambayo ni mzigo mzito, na nisingekushauri wewe uweze kushiriki katika maswala kama hayo. Stori yangu inaishia hapo, lakini iwe funzo kwa yeyote ambaye anaisikiliza stori hii. Stori yetu ya leo ndo imefika mwisho, na mimi ni washukuru sana kwa kuwa na mimi katika video hii, kuanzia mwanzo wa stori hii mpaka mwisho wa stori hii. Asanteni hadi muda na wakati mwingine tena tutakapokutana katika video nyingine ama katika simulizi nyingine. Asanteni sana.